Sasa Timo, bila shaka kuumia kwako wewe na sisi pia ndugu zako tumeumia. Tuko hapa kwa ajili ya kuweza kutamka neno moja kwamba imefika mahali umejionea sasa kwa macho yako kuhusu mke wako, tabia zake, njia zake. Kwa kifupi ametuumiza sisi kama ndugu. Lakini kwa sababu imefika wakati umejionea mwenyewe kwa macho yako, tunatumaini kwamba utabadilika na kutupa mwongozo mzuri kabisa kwamba mimi huyu mwanamke hanifai tena katika maisha yangu. Umeshanielewa?
Ndugu wangu Timo, mimi nafikiri ni mengi sana nimesha kushauri na nimekwambia. Kwa haya yote ambayo umeweza kuyapitia, mimi nafikiri utakuwa umejifunza jambo. Na kama ni kujifunza, mimi nafikiri utakuwa umejifunza mengi zaidi na zaidi kupitia huyu mwanamke. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Labda kama dada yetu mkubwa na la kuzungumza, basi ungezungumza.
Timo mdogo wangu, wanawake mbona wengi sana ndani ya mji huu na nje ya mji huu. Unafeli wapi mdogo wangu? Kwa yote tuliyoyaongea, nadhani utakuwa umenielewa. Badilika basi mdogo wangu. Sawa?
Nitajitahidi kusahau na imani haitaweza kujirudia tena.
Jitahidi kuwa mvumilivu. Steve, jitahidi pia kumfariji kwa mawili matatu, na hata dada yako pia utamwambia juu ya hili.
Naam. Mimi nafikiri kwa upande wangu hamna tatizo kwa sababu hili swala limeweza kuisha. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ndogo wangu au hapo pia amekuwa ni mtu ambaye ameelewa na aliyoyapitia ameyaona, kwa amejifunza kitu. Mimi ni hayo tu.
Sawa.
Timo, nadhani ulichoongea wakubwa unasikia. Siku zote wahenga wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Lakini nadhani utakuwa umeelewa mdogo. Mimi nasema pole. Basi mimi naomba niwache nikaandae mambo mengine.
Basi nafikiri tumeshamaliza.